Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Maana watu dini wameamua tu kukaa mbali na dini kwa sababu wanaona kila kitu ni dhambi. Ukimkisi mke wako ni dhambi, hata kutongoza ni dhambi. Sasa utaoaje bila kutongoza? Katongozeni huko muoe bwana. Kuna mwingine wa mwisho?
Nimeona juzi umealika moja ya celebrity kwenye ibada zako. Mimi na tafsiri gani? Alika moja ya watu wasanii. Hii ina tafsiri gani? Maana kuna mtazamo na watu kwamba kuna kauli ilitoa kwamba watu wamewatenga watu wa aina hii, hasa watu kwenye nyumba zetu.
Sijaalika. Wananipenda tu, wanakuja.
Hii ina tafsiri gani kwa jamii?
Inatafsiri kwamba tusiwabague, tusiwabeze. Vile ni vipawa. Usanii ni kipawa. Yaani wewe huwezi ukaimba vile kama anavyoimba labda Harmonize au anavyoimba labda Darasa au anavyoimba Roma Mkatoliki, anavyoimba yule mwenzie Stamina. Ni vipawa Mungu anawapa. Ile ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo tunaheshimu kazi zao na vipawa vyao, alafu kwenye nyumba za ibada tunawakaribisha. Unajua kwenye mambo ya investigation kuna polisi wana rasta bro. Yani huyu jamaa ni polisi alafu ana rasta. Lengo aweze kufika katika eneo ambalo polisi wa kawaida hawezi kufika. Kwa wakati mwingine hawa watu tunawapoteza kabisa, ni bora tuwasogeze kwa sababu anayebadilisha sio mtu, ni Mungu. Wewe huwezi kubadilisha. Mtu kama yuko mbali na hafai, msogeze. Sio kwa sababu mtu kavaa kipensi kinguo kifupi asiingie ibadani, mruhusu aingie. Ona mzidi nini Yesu? Yesu kakaa na malaya. Na niangalia, sema amina. Yesu kakaa na malaya. Imagine Yesu kaka. So IPM kichwa kikubwa, Yesu kakaa na malaya. Maandiko anasema wakamkuta anakula na kunywa na wenye dhambi. Anakula na kunywa na wenye dhambi. Yesu mtakatifu huyo. Kwa nini? Watu wabaya unaowaona wewe wabaya. Mungu hana watu wabaya, Mungu ana watu wema. Wote unaona wafai kwake Mungu. Alladhi lahu milki samawati wal ardhi. Akiwaangalia hivi anasema wote nimewaumba. Nini cha kufanya? Ninyi viongozi wa dini ongeeni nao lugha nzuri, polite language, wasogezeni, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo mizito, mimi nitawapumzisha. Kwa lengo la kupumzishwa mtu asiyefaa, sio wewe kiongozi wa dini. Siwabague watu kwa tabia zao, tuwasogeze karibu. Mungu anaweza akabadilisha chochote. Unajua nyumba za ibada ni kisima. Nyumba ya ibada ni kisima cha kuwasafisha watu kwa ajili ya kwenda wapi? Mbinguni. Nyumba ya ibada sio sehemu ya kuwatenga watu, ni sehemu ya kusafishwa. Sasa leo imekuwa ni tofauti. Kwa mimi najaribu kuiambia jamii na viongozi wenzangu wa dini, tusiwatenge watu, zaidi sana tuwakubali kama jinsi walivyo, alafu wakiingia humu ndani ndo tutawarekebisha. Mimi nina moja protocol wangu humu sasa hivi anavaa suti, lakini alikuwa hawezi kuvaa suti. Juzi tumeenda Kenya, tumepanda ndege, ndege inaruka hivi anasema tumbo inakata inakata. Unaona vizuri? Yaani ni vitu alikuwa vizoei, lakini taratibu vitu vinazoeleka. Masai kuvaa suti wapi na wapi? Kwa hiyo inawezekana kabisa mtu anayevuta bangi asivute bangi, aliyekuwa malaya akaacha ukahaba, si ndio? Aliyekuwa na danga asidange, lakini anawezaje kuviacha vitu hivyo kama umemkataza kuja kwenye kisima cha yeye kusafishwa?
La mwisho ni kuna mila ambazo zimetolewa kwamba tunaaminika, lakini sasa hivi wanawake hawafai kukaa kwenye nyumba,
Wanawake
hawastahili kuwepo.
sasa ndo rais yule yuko Ikulu pale. Tukubali tu sasa. Yani kuna vitu lazima ukubali tu, lazima vitokee. Kwa hiyo hayo mambo ni uzuri, kuna mambo ya Torati na kuna mambo ya neema. Kwa hiyo neema inakubali hivyo vitu. Kwa hiyo sio jambo la kulikazania. Wako wanawake wanatulisha, mbona tuseme kama wanatulisha sasa na wewe ni mwanaume? Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima tukubaliane navyo tu. Alafu mwisho wa siku maisha yanakwenda mbele. Yeah.
Mtumishi wa Mungu mchungaji IPM, hongera sana kwa ajili ya kikao cha wanaume. Imani kabisa wanaume wengi Tanzania nzima mpaka nje ya Tanzania wamejifunza yale yote ambayo unafundisha mpaka sasa hivi mchungaji naye Amekuja na kikao cha wanawake na wadada na wamama, na kauli mbiu yako ya kikao kijacho cha wanaume ulisema kwamba utafanya mambo makubwa yatokee, yaani yatawatokea wale wanaume wanakuja kupita kikao muujiza kikao kikubwa sana. Akasema kwamba hayo mambo ndio itakuwa kipimo cha huduma yako na hayo mambo makubwa yatakayotokea. Yasipotokea ukate pua ama kichwa,
Sikusema kichwa, nimesema sikio au pua. Kichwa niachiwe kaka.
ukate sikio ama ukate pua. Labda mama mchungaji na yeye amekuja na idea gani kwenye hiyo kauli mbiu gani kwenye hiyo kikao cha wadada na wamama?
Mama mchungaji, Mama IPM, natamani aitwe Mama IPM. Mama IPM yeye hakati chochote. Tamkata mi chumbani. Hayo ya kukatwa sijui kupunguzwa aliachiwe bibi. Yule ni mtu atakiwa kuheshimiwa sana. Kwa hiyo ikae hivyo.
Labda ulipozungumza kwamba sikio ama pua.
Najiamini ndugu mwandishi wa habari, naamini kazi yangu. Mi naamini kazi yangu. Yaani mi naamini ninachokifanya lazima kitokee, kwa sababu hao wanakuwa sio wa kwanza mi kuwafanyia hivi. Naamini mtu wa matokeo. Ndio maana ukimwona mtu anakwenda alafu mtu katoka Marekani kaja, anarudi tena anakuja. Kila inapofika kikao cha wanaume lazima wanaume waje. Na kila inapofika wakati wa kuchinja lazima wanaume waje. Sasa mimi sina mambo ya kona. Ukweli huwezi kuufukia. Hakuna greda la kufukia ukweli. Wala hakuna mwanasiasa kuufukia ukweli. Wala hakuna bingwa dunia hii wa kuweza kuufukia ukweli. Huwezi kuufukia ukweli. Mimi maneno yangu yataishi tu. Unaweza ukaniua mimi, lakini huwezi ukaua ukweli niliozungumza kwenye mioyo ya watu. Leo watu wanamzungumza hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa nini? Mtu hayupo. Wamepita watu kibao, wamepigwa poda media, wamepigwa poda kwa maendeleo. Yaani wamepigwa poda. Mwalimu Nyerere hajajenga daraja, Mwalimu Nyerere hajanunua ndege, Mwalimu Nyerere hajafanya chochote. Kayafanya machache ambayo aliyafanya, lakini yupo kwenye mioyo ya watu, kwa sababu huwezi kuufukia ukweli. Kwa mimi IPM unaweza ukanipinga kwa sababu unanichukia, lakini katika ukweli nipime. Mimi nawaambiaga watu nipime. Mtawatambua watu kwa matendo, sio kwa namna unavyoongea, kwa matendo. Wewe usiseme amenipiga, amenibia. Nilikuibia lini? Ulikuja kwangu? Njoo kwanza simulizi tuchinje. Alafu baada ya hapo ndo naambia hili jamaa kweli sanii ili mwanangu, nimekwenda pale nimechinja mwaka mzima, mwaka wa pili hamna kilichotokea. Nipime kwa matendo na mtawatambua kwa matendo. Wala vizuri, huwezi kumdanganya mwanaume hivi hivi bro. Mimi nimefanya kikao cha wanaume, wamejaa wanaume humu mpaka ndani, ndio maana kikao kinachokuja hiki hatufanyii hapo kwa sababu space ndogo. Watu 50 kutoka Kenya peke yake Kenya. Huwezi kumdanganya mwanaume aende kwa hisia. Huwezi kumwambia mwanaume pokea gari akakuelewa. Pokea nyumba kivipi? Anakuangalia usoni. Mpe kanuni, asiyefanya kazi asile. Pambaneni. Mimi nawachanaga live. Mtoto wa kiume boxer 20 za nini? Boxer 2 zinatosha. TV nchi 100 ya nini chumbani? Unaanza maisha. Weka godoro chini, pambana. So mimi nafundisha maisha, wanaelewa. Sasa wakielewa, wakienda wanaona matokeo. Mwaka jana nimewaambia wanaume wanaonifuatilia mimi, lazima mnunue shamba. Na wanaume zaidi ya 140 wamenunua mashamba. Na wengine wadogo tu na miaka 24. Kwa sababu naambia mnashindwaje kununua shamba, shamba 300,000? Shamba 400,000 Bagamoyo hapa kuna mashamba mpaka 250,000. Ni lazima kwa sababu mimi ndo kiongozi na wakomandi kwa mambo mema. Wanafanya, matokeo yanaonekana. Kwa nini wasikuelewe sasa? Sasa mimi siamini kwenye kujijenga mimi, mimi naamini kujenga watu. Yes.
Labda tumalize na ile ambayo sawa, tarehe 31 ya mwanzo mpya wa mwanamke, tutegemee ni nini?
Liwe la mwisho ndugu mwandishi wa habari.
Kufundishana Injili au kama kikao cha ujasiriamali au ni nini hasa, labda alipokeza?
Yaani kwa kifupi tu mama atawafundisha watu na wataomba kama wanawake. Unajua mwanamke akiomba, mwanamke akiomba Mungu anasikia. Kwa hiyo watafundishwa neno la Mungu, watafundishwa uchumi, lakini pia watakutana wanawake kwa ajili ya kumwomba Mungu ili mwaka huu uwe ni mwaka
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.